Mtazamaji, mambo vipi? Na leo katika kipindi cha Tuongee tumeweza kukutana tena. Kama kawaida, kazi yetu kama SL Media ni kuweza kukuandalia vitu ambavyo vitaweza kukusaidia katika jamii na mambo mengine. Na leo katika kipindi cha Tuongee utakuwa nami mtangazaji wako kutoka hapa SL Media Tanzania, Winifrida Mchome. Guess what? Nimekuandalia kitu kizuri sana. Na kitu hiki ni hivi, imekuwa mara kwa mara ajali zimekuwa zikitokea. Lakini kuna namna ambavyo hatukai tukaambizana, nini tufanye, vitu kama hivyo. Ajali zimekuwa ni nyingi ambazo zimepelekea watu kuwa mautiuti mahospitalini, wanapoteza uhai, lakini pia unakuta mtu anabakia na ukilema. Hii inakuwa inapoteza hata nguvu kazi katika jamii zetu, lakini na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tuwe makini hapo kwenye kipengele cha ajali. Jamani, ajali zimekuwa nyingi sana. Ajali zimekuwa nyingi nyingi, zikiwa zingine ni za uzembe, lakini zingine zikiwa ni za bahati mbaya. Na leo bwana, nitakusogezea vitu ambavyo vinapelekea ajali. Mojawapo ikiwemo ni elimu ya alama za barabarani. Si alama tu za barabarani. Na hapa nitaongelea elimu kwa ujumla. Watu wengi wamekuwa wakiendesha let's say kama ni gari au pikipiki bila kuwa na elimu maalum. Watu huwa wanajifunza tu mtaani bila kupitia kwenye vituo tofauti tofauti ambavyo vinatoa swala la elimu la udereva. Kwa ajali nyingi zinatokea kutokana na ukosefu wa elimu, namna gani uendeshe, kwa sababu ukisomea kitu kinakusaidia wewe. Kama ni udereva, nenda kasomea udereva ndo uingie barabarani. Watu wengi wamekuwa wakijifunza kwa mfano pikipiki, wanajifunza tu mtaani, unakuta mtu anatoka zake mtaani yuko barabarani anaendesha, inapelekea ajali. Lakini pia nikizungumzia swala hapa la elimu, ni pia na alama, ikiwemo alama za barabarani. Watu wengi wamekuwa hawazifahamu alama za barabarani. Na hii ni kwa watembea kwa miguu, lakini na kwa waendeshaji kwa ujumla. Kwa mfano tu mdogo, imekuwa yani ni zile alama barabarani ambazo zinawekwa, sio kwamba zimewekwa tu kwa ajili ya kuonyesha au kwa ajili ya maonyesho. Zile alama zimewekwa kwa umuhimu mkubwa sana, ikiwemo mojawapo ni kuepusha ajali barabarani. Kwa sasa hivi, kitu ambacho nimekuja kukiona sehemu nyingi, watu huwa hawazingatii, kwa mfano ile alama ya zebra. Yaani unakuta mtu anavuka na dereva anakuja spidi, haangalii. Yaani jamani, hapa tuweni makini ili tuweze kuepuka vifo ambavyo ni yani ambavyo yani vinatokea tu yani kwa uzembe. Hebu tuepukane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo kwenye elimu nafikiri tumeelewana watazamaji. Lakini pia ni kuendesha mtu ukiwa umelewa. Yaani madereva wengi wamekuwa ni mtu ametoka zake huko amepasha vitu vyake kama anavyojua, akitoka hapo moja kwa moja barabarani anaendesha. Sasa unajua ukiendesha usafiri wowote ule ukiwa umelewa, kumbuka bado unakuwa na zile, yani unakuta mtu huoni vizuri. Kwa wale walevi mimi nafikiri watanisaidia kwa hili, mtu unakuwa mtu ana aina gani? Kwa sababu wengi wao unakuta mtu anatembea na yumba. Sasa imagine mtu tu kutembea na yumba, sasa yuko na chombo cha moto barabarani anaendesha, nini kitatokea hapo? Kwa hiyo tuepuke ulevi bwana. Kama mtu amejichagulia maisha yake yawe ya kulewa, lakini epuka kuendesha ukiwa umelewa. Hii inapelekea ajali barabarani. Lakini pia jambo jingine, hii inaweza ikatokea labda mtu una mawazo, una stress kichwani, una stress nyingi, unakuta mtu anaendesha haangalii barabarani, akili yake yote ameipeleka kule kwenye mambo yake ambayo anayawaza, hivyo kupelekea ajali barabarani. Kwa hiyo tuwe makini sana. Ukishajua una mawazo, yani hauko sawa, usiingie barabarani. Bora hata ukamlipa mtu, bwana leo naomba kama unaenda safari yako, tafuta hata dereva uweze kumlipa ili mradi tu ufike salama. Kwa sababu hiyo hela ambayo utaitoa inaweza ikaokoa uhai wako na wa mtu mwingine.
Kwa hiyo vitu vingine kama ajali za barabarani, jamani, tuweze kuviepuka. Watu wengi wamekuwa wakiendesha barabarani kwa hali ya mazoea. Kwa hiyo kama unajua kabisa wewe hauko sawa, unajiona una mawazo, una stress, usiendeshe ukiwa na stress, kwa sababu utapelekea ajali barabarani, na ajali hiyo itapelekea vifo na hata ukilema, gharama kutumika, lakini nguvu kazi za watu kupungua, vitu kama hivyo. Lakini pia jambo jingine ni kuendesha kwa speed. Yaani unamkuta mfano kama jamani boda boda. Yaani wamekuwa ni wanaendeshaga tu hawaangaliagi. Mtu anaendesha kwa spidi isiyo ya kawaida. Unaweza ukawa sawa unasema nawahi mahali, kwa hebu ngoja niendeshe kwa spidi ili niweze kufika. Kitu ambacho kinaweza kikakupelekea wewe kupoteza uhai. Bora uchelewe sehemu unayoenda. Na kwa nini usimeneji muda wako? Kwamba umetoka mahali umechelewa, kwa hiyo unataka kuendesha kwa spidi ili uwahi. Hapa inabidi watu wao wanazingatia time management. Hii itakupelekea wewe kuepukana na ajali barabarani, kwa sababu utaendesha kwa mwendo ambao unatakiwa. Utaendesha kwa mwendo unaotakiwa. Kwa hiyo tuepuke kuendesha kwa spidi. Lakini pia jambo la rushwa. Jambo la rushwa, matrafiki wengi wamekuwa wakipokea rushwa. Unakuta mtu anakuja spidi, anaendesha spidi, yani hivyo kivyovyote vile, kwa sababu anajua nikikutana na trafiki nitampatia chochote kitu, ataniachia, nitapita. Kwa hapa tunaona kwamba kumbe na jambo la, yani swala la rushwa linapelekea pia kupelekea ajali barabarani. Mtu hana leseni, anaingia barabarani, anaendesha kwa sababu anajua kabisa nikikutana na trafiki nikimpa chochote kitu nitaendelea hivyo hivyo, nikikutana na mwingine nitampatia. Lakini kama kungekuwa hamna swala la rushwa, nafikiri pia lingesaidia kupunguza ajali barabarani, kwa sababu mtu anajua nitakapoendesha sina leseni, sina chochote ambacho kinahitajika kwenye barabarani, siwezi kuruhusiwa kupita na trafiki. Kwa lazima vitu hivi ataviepuka. Ila kwa sababu anajua nikifika kwa trafiki nikimpa chochote kitu nitaruhusiwa kupita, basi mtu anaingia barabarani vyovyote vile ambavyo anajua. Kwa hiyo tuepukane pia na rushwa, kwa sababu rushwa hii inapelekea watu wengi kupoteza uhai. Kama nilivyokwisha kusema, tunapoteza uhai, nguvu kazi inapungua, lakini pia uchumi, kwa sababu mtu ataumwa, atakaa hospitalini, ni hela ambazo zinatumika. Kwa hiyo uchumi pia hapa utazorota, kwa sababu ni hela, lazima mtu akiwepo hospitalini hela nyingi zitatumika sana. Kwa hiyo tuepuke vitu kama hivyo ili kuepusha ajali za barabarani mara kwa mara. Asante mtazamaji ambaye umenitazama kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale ninapomaliza. Kwa hiyo unayenitazama hapa kama ni dereva, nafikiri kuna kitu ambacho umekimega kitakusaidia wewe wakati unaendesha hicho chombo chako. Tuwe makini sana. Bwana, asante kwa kunitazama, endelea kusubscribe SL Media Tanzania. Ni matumaini yetu kwamba unaendelea kupata vitu vizuri kutoka hapa. Na asante pia kwa kutuchagua kuendelea kuitazama SL Media Tanzania. Tukutane hapo kwenye comment section. Na wewe labda ni kitu gani ambacho ushakiona kinachopelekea ajali za barabarani. Asante kwa kunitizama.